الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. قال ناصر سنة الألباني رحمه الله تعالى: الاعتدال من الركوع, kuitidali kutoka kwenye rukuu. Al-i'tidalu, kuitidali, min arrukui, kutoka kwenye rukuu, yani kusimama kutoka kwenye rukuu kama alivyoashiria hapo, umetoka kwenye rukuu tayari, kainua mikono yake na atatoa maelezo hapo chini insha Allahu taala. Qala rahimahullahu taala: thumma yarfau sulbahu min arrukuu, kisha baada ya rukuu, yarfau sulbahu, atainua uti wake wa mgongo. Sulb ni mfupa wa mgongoni huwa nyuma, atauinua min arrukui, kutoka kwenye rukuu. Thumma yarfau sulbahu, kisha atainua uti wake wa mgongo, mfupa wake ule, au kwa maana mgongo wake, min arrukui, kutoka kwenye rukuu. Wa hadha rukunun, na hii ni nguzo. Kwa maana lau mtu atatoka kwenye kurukuu alafu akaporomoka moja kwa moja bila kusimama, sala yake itakuwa imebatilika. Lau mtu atateremka moja kwa moja kutoka kwenye rukuu pasina ya kuitidali, sala yake itakuwa imebatilika. Kama alisahau, basi itaelekezwa katika masala ya sijida sahau, utaratibu wa kufanya. Wayaqulu fi athnai al-itidal, na atasema wakati wa kuitidali. Wayaqulu, na atasema fi athnai al-itidal, katika wakati ule wa kuitidali, samia Allahu liman hamidah, samia Allahu liman hamidah, tasema hivyo. Wa hadha wajibun, na huu ni wajibu. Kusema hivyo ni wajibu, kusema hivyo ni wajibu. Atakayeacha kwa makusudi sala yake ni batila. Atakayeacha kwa kusahau, jabarahu sujudu sahau, basi itafutwa na kuzibwa na sijida ya kusahau, sababu yake kusahau. Kwa hiyo atasema sami Allahu liman hamida. Ataeleza hapo chini kwamba anayesema haya maneno ni al-imamu wal munfarid, ni imamu na anayesali peke yake. Anayesali peke yake na imamu ndio wanasema maneno haya samia Allahu liman hamida. Ataeleza hapo chini ama al-muqtadi au al-mu'tam, ama anayeswalishwa hasemi maneno haya, pamoja na khilafu ya ulama. Qala wa yarfau yadayhi inda al-itidal, na atainua mikono yake miwili inda al-itidali, wakati wa kuitidali, wakati wa kusimama. Wa yarfau yadayhi, na atainua mikono yake miwili inda al-itidal, wakati wa kuitidali, wakati wa kusimama. Ala alwujuhi almutaqaddimati, juu ya zile zile njia au nyuso ambazo zimetangulia. Ala alwujuhi, juu ya zile zile nyuso au wajhi ambazo almutaqaddima zimetangulia. Kwa maana atainua mikono yake kuelekeza matumbo ya viganja vyake vya mikono upande wa kibla kama alivyoinua mara ya kwanza na wakati wa kurukuu. Na hivi ndivyo ambavyo imethibiti hadithi ya Abi Humaid As-Sa'idi katika Sahihi al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua pia kwenye itidali kama rafa fil ula, kama alivyoinua mara ya kwanza. Min dhalika ma yaghlat kathiru minan nas, Na miongoni mwa mambo ambayo jadirun inahitaji tambihi ni makosa ya wengi katika watu, anapoinua mikono kwenye wakati wa kuitidali, anainua mikono kuelekeza upande wake au upande wa uso wake, yani matumbo ya viganja anaelekeza upande wa uso wake, na hili ni kosa, ni mukhalafa wa sunna, ni kuikhalifu sunna ambayo ni athabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atainua juu ya zile zile nyuso ambazo zimetangulia mwanzo. Hadha huwa sahih. Qala thumma yaqumu mu'tadilan mutma'inna, kisha atasimama kwa kunyooka na kutulizana kama alivyonyooka hapo juu kwenye hii picha. Thumma yaqumu mu'tadilan, kisha atasimama kwa kunyooka, mutma'innan, hali ya kuwa ametulizana, hata yaakhudha, mpaka uchukue, kullu azmin, kila mfupa, hata yaakhudha, mpaka uchukue, kullu azmin, kila mfupa, maakhadhahu, mashiko yake, kwa maana mpaka kila mfupa urudi mahala pake ushike mashiko yake. Hata yaakhudha kullu azmin, mpaka ushike kila mfupa, maakhadhahu, mashiko yake. Wa hadha rukunun, na kisimamo hiki ni nguzo, na kutulizana hapo ni nguzo. Wayaqulu fi hadha alqiyami, na atasema ndani ya hiki kisimamo. Wayaqulu fi hadha alqiyam, na atasema ndani ya hiki kisimamo, rabbana walakal hamdu. Atasema hivyo rabbana walakal hamdu kwenye kisimamo cha itidali atasema maneno haya. Na ziko adhkari nyingi kama alivyoashiria kwenye hasha, wa hunaka adhkarun ukhra tuqalu huna faraji sifata salah, ziko adhkari nyinginezo zasema mahala hapa, rejea sifatu salah, tumesoma kule, au wale wanaosoma adhkar Hisn Muslim wameziona. Kisha Shekh akasema hadha wajibun, na kusema rabbana walakal hamdu kwa aliyeitidali aliyesimama kutoka kwenye rukuu ni wajibu. Aha, ala kulli musallin, juu ya kila anayesali, walau kana mu'tamman, hata kama akiwa anaswalishwa. Walau kana mu'tamman, hata kama atakuwa anaswalishwa. Kwenye hashi akasema wala yushra'u wad'u lyadaini ihdahuma ala al-ukhra fi hadha al-qiyam, wala hapawekewi sheria ya kuweka mikono miwili mmoja wao juu ya mwingine kwenye hiki kisimamo, kwa maana kurudisha mikono kwenye kifua baada ya rukuu kwenye itidali hapawekewi sheria. Kuna khilafu baina ya ulama kwenye masala haya, na kauli ambayo ni aqrab ila sawab, iko karibu na sawa na sunna, kwa sababu ya kutokuthibiti ni kutokuweka mkono wa kulia juu ya kushoto baada ya rukuu au kwenye itidali. Haya ndio mawqif ya Sheikh Al-Albani na Sheikh Rabi pia ameidhinisha kauli. Al-Imam Ahmad alimuuliza, alisema zote ni sawa. Sheikh bin Baz yeye anasema sahihi ni kuweka mikono kwenye kifua wa kulia juu ya kushoto, na ametumia adila amma, dalili za moja kwa moja hizi hadithi. Ni kauli Albani ni aqrabu ila sawab, na wala anayeweka haitwi amefanya bid'a. Kwa hivyo Sheikh anasema hadha wajibu, kusema rabbana walakal hamdu ni jambo la wajibu ala kulli musalli, juu ya kila ambaye anaswali, walau kana mutamma, hata akiwa anaswalishwa. Fa innahu warada alqiyam, ni baadhi ya matamko sahihi, fa innahu wirdu alqiyam, kwa sababu huo ndio utajo. Fa innahu warada alqiyam, kwa sababu huo ndio utajo wa kisimamo. Utajo gani huo? Rabbana walakal hamd, huo ndio utajo wa kwenye kisimamo. Ama tasmiu, ama kusema samia Allahu liman hamida. Ama tasmiu, Fawarada al-i'tidal, basi ni utajo wa itidali. Fawarada al-i'tidal, basi huo ni uradi wa itidali. Wanamaanisha hivi, anaposimama atasema sami Allahu liman hamida. Kaif fa inna warada alqiyam, kwa sababu huo ndio utajo wa qiyam, rabbana walakal hamd. Ama tasmi fawarada al-i'tidal, ama kusema sami Allahu ni utajo kisha itidal, wanatakuwa wanamaanisha hivi. Wayusawi baina hadha alqiyami, na atasawazisha baina ya hiki kisimamo wa rukui fi tuli, na kurukuu atasawazisha, atafanya sawasawa baina hadha alqiyam, baina ya hiki kisimamo, yani kisimamo ambacho ni cha kuitidali atakifanya sawasawa wa rukui, na ile sehemu ya kurukuu, maana atafanya ziwe sawa fi tul, kwenye urefu. Wayusawi baina hadha alqiyam, na atafanya sawasawa baina ya kisimamo hiki cha kuitidali urefu wake, wa rukuu, na urefu wa kwenye rukuu pale, fi tul atafanya sawasawa kama taqaddam, kama ilivyotangulia.